Nyanza Flash, taarifa kiganjani.
Baada ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa kutembelea na kukagua ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi jijini Mwanza na kuridhishwa na ujenzi huo ambao umefikia asilimia 90, wahandisi wazawa wameomba kuendelea kupata nafasi katika miradi mikubwa hapa nchini Tanzania kupata uzoefu zaidi.
Mimi ninashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kutuwezesha wainjinia wazawa kwa kushiriki kwenye miradi mikubwa ya maendeleo. Hapa nimefanikiwa kupata elimu kubwa. Tumeweza kuwa na teknoloji, tumezipata nyingi kutoka kwa Wachina na tumeshiriki pamoja kwenye ujenzi. Kwa hiyo tunaomba serikali iendelee kutupa nafasi wazawa ili tuweze kushiriki kwenye ujenzi wa madaraja mengine.
Hata hivyo, Waziri Innocent Bashungwa amefurahishwa na uwepo wa wahandisi wa Kitanzania katika mradi huu wa ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi ambao wanaendelea kupata uzoefu.
Nimefurahishwa na utaalamu ambao tunaupata hapa. Ameongea hapa mhandisi Majuto, kijana Mtanzania pamoja na wanadada, naona Tanzania wako wengi mliojifunza hapa. Tunategemea baada ya daraja hili kukamilika tutapunguza utegemezi wa utaalamu kutoka nje. Nyinyi ambao mmepata utaalamu hapa mtaendelea kuisaidia nchi katika majenzi, maana nchi yetu ni nchi inayoendelea, bado mahitaji ya ujenzi wa madaraja na mabarabara ni mengi. Kwa hiyo na nyinyi elimu ambayo mmeipata hapa, matumaini yetu ni kwamba mtatusaidia tupunguze utegemezi kutoka nje.
Daraja hilo ambalo ni refu zaidi Afrika Mashariki na Kati, daraja la Kigongo Busisi lenye urefu wa kilomita 2.5 na barabara ya unganishi yenye kilomita 1.66 sasa limekamilika kwa asilimia 90.5.